Mimi wananidharau, wananidharau, wananiita villager, wanasema sijasoma, wanasema sijui kuvaa, lakini mimi si mjinga. Mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila.
Hayawi hayawi huwa siku kaski ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu hatimaye imewadia. Hapo awali kulikuwa na mipango ya the former deputy president Bwana Rigathi Gachagua kuvisit eneo la Bondo, haswa mahala ambako Raila Amolo Odinga was laid to rest in Ka Jaramogi Opondo Farm. Na taarifa za hivi sasa zinasema kwamba former deputy president Rigathi Gachagua has arrived in Bondo, Siaya County, just days after Governor Gladys Wanga cautioned him against setting foot in the area. His visit comes amid heightened political tension, with leaders closely watching how the move will shape the region post Raila Odinga's political landscape. Alafu hapo asubuhi gavana wa kaunti ile ya Homa Bay Gladys Wanga aliyetoa onyo na tahadhari kuwa Bwana Gachagua asije akakanyage eneo la Bondo kutokana na semi alizozungumza, semi alizotoa kwa umma. Asubuhi ilimbidi akasema hivi: "I have heard that Gachagua is coming to Bondo today. While we welcome him to Bondo, we cannot forget the hurtful remarks he made about Raila Odinga during his illness. Those words left many of us in deep pain." Kwa hiyo unaweza kutaka kujiuliza ni maneno gani haya ambayo Bwana Rigathi Gachagua alizungumza. This is what Rigathi Gachagua had spoken.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi, ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Hara.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, hizo ndizo sehemu ambazo zilionekana kuwakera delegates ile ya ODM, ambapo basi Gladys Wanga alimdea na kusema wao kama chama they will not associate with anybody who is friended to Bwana Rigathi Gachagua. So lakini baadaye Oburu Odinga na Raila Junior walikuja wakazungumza baada ya kuwakaribisha nyumbani council elders kutoka jamii ile ya Wakikuyu na kusema kila mtu amekaribishwa nyumbani akiwemo Bwana Rigathi Gachagua.
Tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huku Bondo, na tunakaribisha watu wengine pia wote wakuje huku Bondo. Wanaweza omba na sisi na kukuja kutembelea grave ya mzee.
Bwana Rigathi Gachagua leo hii alikuwa ameandamana na viongozi kadhaa akiwemo Deputy Party Leader wa DCP, namzungumzia Cleo Malala, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ile ya Siaya, eneo la Bondo, Opondo Farm. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hivi ndivyo hali ilivyokuwa pale kipindi hiki Familia ya Odinga inaendelea kureceive wageni, viongozi kutoka jamii mbalimbali, kwa sababu kifo na siasa ni vitu viwili tofauti. Leo hii nikakumbwa na msiba. Unajua kifo wanasemanga hakina huruma, naweza kumpata tajiri, maskini, mtoto, mama, baba, msichana, mvulana, yani hakibagui kabisa. Kwa hiyo Rigathi Gachagua aliamua kuweka siasa kando licha ya kupata pingamizi, kukataliwa hapa na pale. Kuna kutokana na sehemu ambazo zilizungumzwa moja kwa moja na gavana yule wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akisema basi kifo cha Raila Odinga kilikuwa kama baraka kwa jamii na wenyeji wa Mlima Kenya, kwani Rais William Samoei Ruto alikuwa ameegemea sana na kupendelea kufanya maendeleo, kufungua miradi mbalimbali eneo la Nyanza, akisahau eneo la Mount Kenya ambalo lilichangia pakubwa katika yeye kushinda kura zile za urais, swala ambalo ama maneno yaliyosababisha hali ya taharuki humu nchini, ikambidi Kahiga resign as the deputy chairperson of Governors Council. So nadhani Rigathi ameonyesha umahiri na ushujaa kwamba ingawaje watu wanamchukia, yeye hana ubaya kabisa na Luo Nation, anawapenda. Ni tofauti tu za kisiasa ambazo siku zote mwanasiasa yeyote huwa anakuwa nazo, lakini kuja ni tamthilia ile ya maisha halisi, basi tunafaa tuweke chuki kando. Ni taarifa ambazo zimeendelea kuibua hisia mseto mbalimbali. Sasa aibu kubwa ikimwendea Gladys Wanga baada ya yeye kumwambia ukikanyaga hapa Bondo, yani tutakumaliza. Huenda hata wangeorganize some goons wamshambulie au waite watu ambao labda wangesababisha hali ya taharuki. Lakini ni vizuri pia Raila, Rigathi Gachagua pia yeye ni mwanadamu. Yeye ni pia washawahi kuwa na urafiki na Raila Odinga. Unajua siasa ni kitu ambacho haufai ukiweke rohoni, kwa sababu uliangalia during the handshake of Uhuru Kenyatta, Raila walikuwa mahasidi, Walikuwa na chuki na Uhuru Kenyatta, baadaye wakareconcile. Raila akawa adui mkubwa wa Ruto, baadaye wakareconcile. Leo hii Rigathi Gachagua anaonekana kama kizungumkuti, anaonekana kama balaa kule eneo la Nyanza, lakini mwisho wa siku Gachagua yeye anawapenda. So ni baadhi tu za taarifa ambazo zimeendelea kusagaa. Nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.